Kwangu mimi kwa uelewa ni kwamba kizazi kipya tukisema ni kile kizazi ambacho kimekuja au kimezaliwa katika ile hali ya utandawazi au tunaweza tukasema globalization. Kwa mawazo yangu nasema ni kile kizazi ambacho kimebahatika kushuhudia ule ukuaji wa teknolojia ambayo inapelekea yani tunasema globalization kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa mimi ninavyoelewa, kizazi kipya ni kile kizazi ambacho kimeibuka katika karne hii ya 21 ambacho kimegubikwa na utandawazi pamoja na ukuaji wa teknolojia katika muda huu.
Ni kizazi ambacho kimekuja kimekuta mambo ya teknolojia yamekuwa kuwa. Sasa kizazi cha 2002 hivi, yani tunaweza kusema ni kizazi kipya. Waliozaliwa miaka 2002 hao ndio kizazi kipya.
Ni kizazi au ni uzao wa kuanzia mwaka 1979 ambako ndio maendeleo ya sayansi na teknolojia yalikuwa yakianza na kuendelea mpaka hivi sasa mwaka huu tuliopo.
Of course imezoeleka katika jamii zetu kwa fikra hiyo kwamba kizazi kipya huwa kinakuwa determined na kulingana na level ama na umri au miaka, kama nadhani baadhi yetu ambavyo tumekuwa tumeelezea na wengine wakawa tumefanikiwa kudetermine kwamba kizazi kipya kinaanza miaka 2000, 1900, 1970 na kuendelea. Yaani hii ni fikra ambayo ipo, na hata tukiingia kwenye mitandao ya kijamii kujaribu kutafuta maana halisi ya maana ya kizazi kipya tunakutana na hizi idea ama haya mawazo. Lakini kulingana na wataalamu wa masuala haya ya sociology wanaelezea kwamba kizazi kipya hakiwi determined na umri tu peke yake. Yaani tunapozungumza kizazi kipya hatuelekezi akili zetu na fikra zetu na mawazo yetu katika umri tu wa mtu au umri tu wa kizazi fulani, kama watoto hawa au watu hawa wamezaliwa kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani, basi hawa ni kizazi kipya. Baada ya hapo kinakufa, kinakuja kizazi kingine, baada ya hapo kinakufa, kinakuja kizazi kingine. Isipokuwa nikimnukuu mmoja katika wataalamu wa falsafa anaitwa Shahid Mutahhari, anasema kwamba kizazi kipya, maana neno new generation ni kundi la watu ambao kulingana na wakati waliokuwa nao wameweza kubadilisha mtazamo wa fikra zao, elimu yao, na hii inatokana na mifumo ya elimu waliokuwa nao kwa kipindi hicho, lakini pia maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo yapo kwa kipindi hicho. Yaani tafsiri yake ni kwamba kwenye kila jamii tunayoishi huwa watu wanakuwa wanafikiri au wanakuwa na zile tunaita kwa kizungu wanasema intellect au thoughts, kulingana na mfumo wa elimu waliokuwa nao, kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yaliyokuwepo kwa kipindi chao, na wakati mwingine pia kulingana na kuseme ku interact na civilization mpya, new system of civilization, tuseme mifumo mipya ya kistaarabu au mifumo mipya ya kitamaduni. Kwa hiyo watu ambao wanaishi katika karne, katika kipindi hicho, watu ambao wanaishi katika mifumo mipya ya kifikra, wanaishi katika mifumo mipya ya kitamaduni, wanaishi katika mifumo mipya ya kisayansi na teknolojia, mifumo mipya ya kielimu, wale ndo kwa pamoja ndo tunawaita ni kizazi kipya. Na kizazi kipya kulingana na huyu mtaalamu anasema sio lazima kwenye hicho kizazi awe kijana peke yake. Maana yake yeyote ambaye ataadapti mfumo mpya wa kufikiri, yeyote ambaye ataadapti mfumo mpya wa tamaduni, yeyote ambaye ataadapti system za maendeleo ya teknolojia na maendeleo mengine ambayo yapo katika kipindi alichokuwa nacho, aidha awe kijana ama awe mtu mzima au ama awe mzee, wote wale wanaingia katika kundi la kizazi kipya, kwa sababu yule mzee atafikiri sawa na kijana aliyekuwepo katika kipindi kile, mawazo yake yataendana sawa na wakati ule aliyokuwa nao. Yule mtu mzima mawazo yake yataendana sawa na wakati ule aliokuwa nao, sawa na yule kijana pia mawazo yake yataendana sawa na wakati ule aliyokuwa nao.
Kwa hiyo kulingana na huyu mtaalamu anasema kizazi kipya kuna kidefine kwa mfumo huo kwamba ni kundi la watu ambao limebadilisha ama limeadapti mfumo mpya wa mawazo na kifikra kulingana na teknolojia ilivyokuwa katika kipindi chao, pia mifumo ya elimu iliyokuwepo katika kipindi chao, na kikubwa zaidi kuadapti mifumo mpya ya kitamaduni katika kipindi chao. Kwa hiyo hii ndo kwa mtizamo wangu pamoja na fikra ambazo nimezichota kwa hao wataalamu ndo wameelezea maana ya kizazi kipya.
Sifa ambazo zinachangia tuseme kama kizazi kuitwa kizazi kipya ni sifa nyingi. Mojawapo ni ukuaji tuseme wa sayansi na teknolojia, ambapo ukuaji huo unachangia vitu vingi, kwamba kinaitwa kizazi kipya kwa sababu kuna ukuaji wa vitu vingi kama utumiaji wa mashine katika ufanyaji wa kazi, ambapo hapo awali kwenye vizazi vingine vya nyuma vitu kama hivyo havikuwepo. Hiyo nayo ni mojawapo kati ya sifa ambayo inachangia kuitwa kizazi kipya. Na pia mabadiliko ya njia mbalimbali tuseme za kiutamaduni kama mavazi. Hapo zamani kwamba vizazi vya zamani vilikuwa havitumii mavazi kama yanayotumiwa sasa hivi. Kwa hiyo mavazi pia yanachangia kizazi kupata jina la kizazi kipya.
Miongoni mwa sifa za new generations ni ile tunaweza kusema yani mpangilio wa mambo yao, wanaweza wakawa ni pragmatic way, lakini pia ile social interactions, kwa sababu tunategemea mtu akishaelimika kutokana na ile elimu aliyokuwa nayo atakuwa na ile tunasema potential social interactions ili kuweza kugain vitu mbalimbali na kuendelea kuitwa mtu wa kizazi kipya.
Mimi kwa fikra yangu, katika sifa za kizazi kipya kwamba vizazi vipya mara nyingi vinapenda kutumia au kubuni au kumiliki vitu tofauti na vile ambavyo walikuwa wanatumia yani kabla yake au kale. Yani kila siku wanapenda vitu vipya na mara nyingine pia hawajali athari au matokeo ya kile kitu, iwe ni kibaya ama kizuri. Tunaona mfano kizazi kipya, yani watu wale ambao wanapenda vijana au hicho kizazi kipya wanapenda watumie vitu tofauti. Mfano hata simu anatamani kila toleo linalotoka zuri zaidi ya miliki, kama ni nyumba, kama ni gari, yani vitu vile ambavyo tofauti na vile ambavyo walikuwa wanatumia zamani, yeye anataka awe tofauti. Hizi ndi fikra zangu.
Miongoni mwa sifa ambazo kwa sasa hivi kwa vizazi vipya naweza nikasemea kwamba tumekuwa ni vijana wa mwendo kasi sana, yani sio watu ambao tunachelewa, tunaweza kuvumilia kupata matokeo kwa kuchelewa. Yani tunahitaji kila kitu tukipate kwa uharaka, na ndio maana hata ukiangalia vijana wengine wa kike wanaweza kufanya mambo ambayo sio mazuri ili tu aweze kupata pesa za haraka yani. Lakini hata vijana wa kiume anashindwa kufanya kazi kwa bidii au kujituma, anaamua kufanya njia za mkato ili mradi aweze kupata mafanikio ya haraka. Kwa hiyo kizazi kipya tumekuwa ni vijana wa mwendo kasi sana.
Kwa mtazamo binafsi, kizazi kipya kwa ujumla kidunia tunasema kwamba mojawapo ya sifa kubwa ya hii kizazi ni kwamba ni kizazi ambacho kinaendana au kinaishi kuendana na mabadiliko au maendeleo ya sayansi na kiteknolojia kwa nyanja zote za kimaisha, hususan za kisiasa, kijamii, pia na kiutamaduni.
Miongoni mwa sifa za kizazi kipya ni kujitegemea. Yaani wanajamii hivi sasa kila mtu anataka maisha ya kujitegemea. Tukiangalia kwa mfano vijana, zamani kwa kuna utaratibu, kwa mfano hata kijana akioa kuna utaratibu wa kuishi kama familia sehemu moja. Lakini hivi sasa vijana wanapenda kujitegemea wao kama wao. Ikifikia umri fulani anataka atoke nyumbani aende labda kupangisha, aishi maisha ya kujitegemea. Mimi naweza kusema utofauti wa kijana wa kizazi kipya na kijana wa kizazi kilichopita, tuseme na wakati, katika maendeleo, mtazamo wa kimaendeleo. Vijana wengi wa kizazi kipya yani wana fikra zao nyingi ni kubuni Wanatafuta jinsi gani ya kubuni vitu ambavyo havijawahi kutokea, havijawahi kuwepo katika dunia. Wanataka walete vitu vipya ambavyo havijawahi kutokea, lakini ambavyo mwisho wa siku vinapelekea maendeleo. Lakini tukiangalia kijana, kizazi ambacho kimepita na wakati, mara nyingi akili zao zinakuwa dormant kutokana na mazingira yaliyopo na kutokana na ufinyu au uhaba wa elimu, yani kunafanya kutokuendelea katika jamii.
Kizazi cha sasa na kilichopita kuna utofauti tena upo mkubwa sana. Tazungumzia kwa mfano kwenye ishu ya mali. Kijana wa sasa, hamna kijana ambaye anatamani kuishi maisha ya kawaida. Kila kijana anatamani kumiliki vitu vikubwa, yani kuishi maisha mazuri sana, tofauti na zamani walivyokuwa. Zamani kijana amelima, amejenga tu kanyumba, kaoa, maisha yameridhika. Lakini sasa hivi vijana wengi hamna anayeridhika isipokuwa amepata maisha mazuri sana. Kila kijana ukimuuliza hapa kwa mfano, yeye anatamani kumiliki V8, anatamani kumiliki Range. Hamna kijana utakayemuuliza akwambia mimi natamani nioe, nijenge kanyumba, nikae nimetulia na maisha yangu. Kila mmoja anatamani kumiliki vitu vikubwa. Hiyo ndio tofauti yao.
Tukiangalia tofauti baina ya kizazi kipya, vijana wa kizazi kipya na vijana wa kizazi kilichopita, kwa wingi wake tunaangalia kwamba kinachoangaliwa zaidi hapa ni mabadiliko au maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hususan hii kizazi kipya ni kizazi ambacho kimekuwa kikiathiriwa zaidi na maendeleo au mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sasa utofauti uliopo baina ya kijana wa kizazi kipya na kijana wa kizazi kilichopita binafsi ni kwamba kijana wa kizazi cha sasa au kizazi kipya ni kwamba amekubali kuathiriwa na yale maendeleo au mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Lakini kijana au vijana wa kizazi kilichopita ni kwamba bado hawajaathirika na ule mwenendo au mabadiliko au maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hayo ni mawazo yangu kibinafsi.
Nilikuwa naona kwamba tofauti ipo kubwa sana kati ya kizazi cha sasa na kizazi kile cha zamani. Tofauti nyingi sana zipo. Kwanza, sehemu ya kwanza katika upande wa maadili tuna tofauti kubwa, lakini upande pia wa kujituma, kizazi cha zamani ilikuwa ni nguvu kazi ambayo mwenyewe anaweza akafanya kwa nguvu zake, naona. Lakini wa sasa tunategemea sana vifaa, yani baada ya kutufanya sisi wenyewe tunategemea vifaa. Lakini pia hii tofauti, tatizo la kimitandao pia limekuwa ni tatizo, kwa sababu kizazi cha zamani bado kinasikiliza wazee, yani yeye sio mwamuzi wa mwisho katika mambo yake. Lakini wa sasa mzazi hana nafasi katika maamuzi yake. Mzazi wa kizazi cha zamani anatosheka tu na mazingira yake kuyajua yale aliyokuwa nayo, lakini kizazi cha sasa unaweza leo ukamfungia chumbani ukaamini kwamba yuko chumbani, lakini inawezekana yuko chumbani kweli kwa kumuona, lakini fikra zake ziko tayari zimeshavuka, zimesharuka ukuta, yuko enda kama sio Tanzania basi yupo katika dunia nyingine kabisa kupitia teknolojia ya nini, ya utandawazi. Kwa hiyo tuna tofauti kubwa sana kati ya kizazi cha sasa na kizazi cha zamani. Nikisema maadili yanagusa nyanja nyingi sana katika mavazi, uongeaji, nidhamu kwa ujumla. Kwa hiyo tuna tofauti kubwa sana.
Actually vijana bado wana fikra zenye kufikirika kwanza. Yaani vijana wa sasa hivi sana sana wanajikita na masuala ambayo hayawezi kufanikisha bila kuhitaji nguvu nyingi. Yaani wanafikiria sana, wanafikiria vitu ambavyo vinafikirika. Kwa mfano, watu wengi wanaamini kwamba wanaweza kufanikiwa au wanaweza kutoka kimaisha labda kwa kuzamia, kutoka labda nje ya nchi, ama wanaweza wakawa wanafikiria labda wanaweza wakafanikiwa labda kupitia mambo ambayo yanaweza yakatoa utu na maadili yao. Kwa mfano kujihusisha na biashara ambazo zinaweza zikaondoa kabisa utu wao, ila tu wanachowaza ni kufanikiwa, ila hawawazi kwamba wanafanya fikra gani, wanafanya mambo gani ambayo yapo hai yanaweza yakawafanya wakafanikiwa na tofauti vile ambavyo wanavyofikiria. Kwa sababu kwa mfano zamani walikuwa watu wanaamini kwamba tukilima tunaweza tukapata Vitu fulani vikafanya sisi tukapata pesa na tukapata vyakula. Lakini sasa hivi watu wengi hawawezi kufikiria kwenye kulima peke yao. Wanaweza wakawaza vitu ambavyo haviwezekani kwa wakati ambao wanaamini kama unaweza ukawa sahihi. Kwa hiyo kwenye swala la fikra, vijana bado wana fikra ambazo zenye kufikirika.
Mimi naweza kusema miongoni mwa fikra za vijana wa kizazi kipya hiki ni kwamba wanapupa ya kupata maendeleo bila kujali ni njia gani ambayo inatumika kupata maendeleo. Kwa mfano, imefikia mpaka stage watu wanauza utu wao, yani wanaenda kujiuza miili yao, si wanaume si wanawake, ili mradi tu wapate maendeleo, jambo ambalo linashusha hadhi na thamani ya utu wao katika jamii.
Miongoni mwa fikra ya kizazi kipya kwa sasa, wako na pupa ya kuitafuta elimu kwa baadhi yao wapo na pupa ya kutafuta elimu wakidhania kwamba ni kuendana na ile hali ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia. Lakini pia miongoni mwa fikra za vijana wa sasa ni ile adaptation and coping skills. Yaani watu wengi wamekuwa ni watu wa kukopi, yani wamekuwa na fikra za kwamba mimi nataka labda niwe kama msanii fulani, mimi niwe nataka kama labda nani, hivyo tumekuwa na zile coping and adaptation skills.
Naomba nizungumzie swala moja la fikra za vijana hivi sasa. Hapa nitazungumzia kidini zaidi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema lengo la kuumba watu ni kwa lengo la kumwabudu. Lakini sasa hivi watu hususan vijana wengi wamegeuza kama lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu ni linawafaa wazee tu, wao hawahusiki. Jambo ambalo limewafanya washughulike sana na kutafuta maisha ya kidunia na kusahau malengo yao ya wao kuwa hapa duniani ni yapi.
Kwamba vijana hawaamini katika mawazo ya wengine katika kufanya maamuzi. Yaani kijana ukimshauri katika maamuzi yake anayotaka kuyafanya, anahisi labda unataka kumkwamisha katika maisha yake au unataka kumfelisha kimaisha. Kwa hiyo anaamini katika mawazo yake yeye anafikiria ili kufanya maamuzi. Lakini fikra nyingine za vijana, wanatamani kuwa kama watu maarufu. Yaani wanatamani, yani role model wao ni watu wale maarufu au watu waliofanikiwa kimaisha. Kwa mfano, unakuta mtu anasema mimi role model wangu ni Diamond au ni Messi au Ronaldo. Kwa hiyo anaona wale wengine waliofanikiwa kimaisha au watu wakubwa, yeye anatamani awe kama hao. Lakini pointi nyingine, vijana wengi, yani vijana asilimia, ukisema asilimia tuseme 50 au nusu yake, hawaamini katika ibada. Yaani hawaamini kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu kunaweza kukufanya wewe uwe na maisha mazuri. Yaani hawaamini katika ibada. Maana ukienda misikitini, nenda makanisani, utakuta kanisa limejaa na wazee au wale watoto wadogo sana, lakini vijana wengi utakuta wanashughulika na mambo yao. Yaani hawaamini katika ibada.
Kuongezea hapo, fikra nyingine za kijana wa sasa ni kwamba anatamani sana kila siku kuwa na muonekano tofauti na uliopita, kwamba yani kimavazi, yani muonekano wote kwa ujumla, labda kumiliki simu, labda leo amemiliki simu hii, kesho hii, labda maendeleo fulani hivi, yani uwe tofauti na uliopita, yani uwe wa juu zaidi kila siku, yani awe anaendelea kihivi.
Mindset ya vijana wa sasa wa tunasema hii new generation wanawaza kutoboa maisha kwa njia ambayo sio halali. Yaani tumeona kwa sasa hivi kwamba vijana wengi hawapo kwa kufanya kazi, lakini wanaamini katika kutoboa maisha ambayo sio njia halali. Kwa mfano tunaona hawa panyarodi au hata ukiangalia ambao wanajihusisha na uhalifu ni wale vijana ambao wapo katika hii new generation ambao wanajihusisha katika uhalifu wa ujambazi. Wao wanaamini katika kutoboa maisha katika njia hiyo.
Mi la kuongezea ni kwamba fikra za vijana wa sasa wengi wanawaza maisha ya anasa na starehe, kwamba maisha yangu mimi yatakuwa mazuri endapo maybe nitavaa hivi, nitakula hichi, nitafanya. Yaani yuko lazi mtu ajisacrifice, ana maisha magumu, lakini yuko lazi hata auze utu wake, au avute bangi, auze unga, ili mradi tu apate yale maisha ya anasa na starehe, kwamba niwe na gari nzuri na maisha mazuri, nyumba nzuri. Ndio hizo wanachofikiria kwa sasa vijana wa sasa hivi.
Fikra za vijana zimegubikwa na tamaa, ambao tamaa kiuhalisia ni nzuri na jambo ambalo Mungu ametuumbia. Tamaa tumeumbiwa, Yaani tamaa ndio inamfanya mtu awe na maendeleo. Tuelewana eh? Lakini tunapozungumzia tamaa ni tamaa mbaya, yani kumiliki kijana katika hii sifa ya kwanza, kumiliki bila ya jasho. Anatamani amiliki vitu vile ambavyo anavyohitaji, lakini bila ya kutoa jasho. Mfano, wewe umekuja shule hapa unataka uwe daktari, si ndio? Unasoma, lakini ili ufikie katika yale malengo inabidi pia ujitahidi, yani usome sana. Lakini kuna watu inawezekana mzazi analipa ada, yeye akija anacheza, analala sapu nyingi, mwisho wa siku anatakiwa arudie au vitu kama hivyo. Kwa hiyo anatamani afikie katika level fulani, lakini hafanyi juhudi za kufikia katika ile lengo, ila tu anataka yani apate ile nafasi. Kwa hiyo ni kumiliki bila jasho. Kitu kingine ni starehe ambayo dada pale amesema, starehe kupitiliza. Vijana wengi wanapenda sana starehe, awe na uchumi mzuri, lakini pia mwisho wa siku awe ana starehe tu, anataka kufanya hivi, kununua gari, kwenda wapi, kumiliki hiki, anafanya vile ambavyo anavyotaka. Hizo kwa fikra zangu, kwa mchango wangu kuhusiana na fikra za vijana wa leo au vijana wa kisasa.
Mimi nashukuru pia kwa kupata nafasi hii, penda tu kuchangia juu ya athari na mapendekezo ambayo tunaweza tukayafanya ili tuweze kuepuka athari hizi. Athari najua wengi tunazifahamu, mojawapo kubwa ni ule mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa vijana. Kwa hiyo kupitia hizi watu wanakuwa wanatafuta ufamous au wanatafuta kuwa na mafanikio kupitia njia ambazo sio sahihi. Kwa mwisho wa siku zinapelekea watu wengi au hasa vijana wanakuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Vijana wengi wanaacha dini, wanaacha kufanya mambo ya kumpendeza Mungu, wanajikuta ili aweze kufahamika, anajikuta anaingia kwenye fashion ambayo haiko sawa na maadili ya kidini. Kwa hiyo mwisho wa siku kunakuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili na hata yale mafanikio anakuja kuyapata yanakuwa ni mafanikio ambayo hayana garantii kubwa sana kwenye maisha yake. Sasa kitu kikubwa cha kufanya ambacho ningependa kushauri vijana wenzangu ni kwamba tujitahidi sana kujiamini sisi kama sisi. Kwamba usitegemee unaweza ukafanikiwa kwa kumuiga mtu mwingine, kwa sababu hapa duniani kila mtu ana njia yake mwenyewe ya kufanikiwa. Ukijiamini na kile ambacho uko nacho wewe, unaweza hutakaa ukae umfikirie sijui Diamond Platnumz kafanya hivi, kavaa vazi hapa na mimi nivae nipendeze. Unaweza ukafanikiwa au ukapendeza kwa mavazi ambayo wewe uko nayo wewe mwenyewe, au ukafanikiwa kwa kile ambacho unakifanya saizi wewe kama kijana. Kwa hiyo tukishajiamini na tukashika sana dini, tukafanya mambo makubwa kwa kile ambacho sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku tutafika mbali zaidi.
Kabla ya kuwa kijana ulikuwa mtoto, na malezi ya kijana ama mtoto ama mwenendo wake wa maisha ni matokeo ya mzazi, baba, mama ama jamii ambayo inamzunguka. Ushaona? Sasa matatizo yote katika jamii zetu yanaanzia chini kabla hujawa kijana, kwa maana kuna watu ambao wanajilea. Katika kujilea kijana kuna positive effect na kuna negative effect. Ukiangalia kijana ambaye yeye alijilea mwenyewe, kwa maana ya kwamba alikuwa ametelekezwa na baba, alikuwa anakaa na mama tu, lakini alikuwa bado kuna vishughuli ambazo alikuwa anajishughulisha katika jamii. Shughuli hizo zipoje? Labda alikuwa anauza vitu fulani kupata kipato cha halali, au alijikita katika mambo ya wizi. Umeona, wote hawa vijana mwisho wa siku watakuja kwa nini? Vijana ambao wamelelewa katika mazingira fulani, mazingira hayo walilelewa wao yamepelekea kuwa vijana wenye fikra mbovu ama chanya. Ushaona? Kingine, kabla ya kuwakamata vijana, yani suluhisho katika masuala kama haya, kabla ya kumkamata kijana na kuanza kumuelekeza, lazima kama alivyosema majamaa kwamba wazazi na wao, madarasa ya wazazi ama watu wazima tuwaweke chini, tueleze bwana, ili mtoto awe na fikra fulani katika mwenendo wake wa kimaisha, lazima wazazi ama jamii husika ijikite katika malezi bora. Malezi bora yanakuwa vipi? Lazima kuwe na mfumo wa kimaisha ambao umekamilika, na sio kingine isipokuwa ni dini. Yaani ili maisha yakamilike ya mwanadamu na mwenendo mzima, lazima awe na dini, haijalishi dini gani. Lakini mimi ninachokiamini kwamba hakuna dini ambayo inampeleka kijana katika njia ambayo potovu katika kimaisha. Iko kitu kimoja wapo. Jambo lingine, vijana katika hayo hayo malezi, yani wapi mtoto anaharibika, kama alivyosema ufanyaji kazi ama ubizi wa wazazi ama walezi, utakuta mtoto mmoja analelewa na wadada wa kazi zaidi ya watano. Leo kaenda kumchukua mkaguru kutoka kijijini kamlea mwanaye, kisa yeye ni mwalimu ama daktari katika hospitali fulani. Kesho kutwa yule mfanyakazi karibu kazi, anamleta Msukuma, anamlea mtoto.
Kwa yule mtoto anakuwa anachanganya maadili ya Kisukuma, ya kinini, ya kinini, mwisho wa siku anakuwa na tabia nini zisizokuwa na msimamo imara, mwisho wa siku anaharibika. Kwa hiyo ili kusuluhisha mambo yote haya ni sahihi kuwakamata vijana, kwa kuwa sisi ndio wazazi wa baadaye, lakini vile vile nguvu inatakiwa ipelekwe pale kwa wazazi wenyewe ambao wanao watoto wanawaleta katika ujana. Inshallah. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na niangalie sasa kwa upande ule mbaya, kwa sababu ndio upande ambao tunajadili sana. Niseme kwamba matokeo ya maadili mabaya kwa vijana inatokana na malezi mepesi ya wazazi wao. Malezi mepesi ya wazazi ndio yamefanya vijana wawe na yale mambo mabaya mabaya. Wale wazazi ambao tunasema ingawa ukali sio dawa, na inawezekana wazazi wakawa wakali wakawa vipi, lakini tunaamini kiasi unasaidia, na mzazi akiwa na maadili mazuri, nidhamu nzuri, basi tunategemea huyo mtoto atakuwa ni mtoto mzuri. Na mara nyingine tunaamini wazazi wetu, na hasa kama tukirudi katika mwanzo wa mada yetu, tulikuwa tunazungumzia tofauti ya kizazi cha sasa na kizazi kile cha zamani. Tunaamini kizazi cha zamani ambacho ndio cha wazazi wetu na babu zetu wana maadili mazuri. Kwa hiyo leo wale wenye maadili mazuri waliobaki, wakimwona mtoto ana maadili mabaya watauliza, huyu ni mtoto wa nani huyu? Maanake kwamba wewe pia inaonyesha kwamba hata wazazi wako pia tabia zao zilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo malezi mepesi ya wazazi ndio yamefanya kwamba vijana wengi wawe na maadili yao mabaya. Kwa ibara fupi tuseme kwamba sisi kama wazazi wa baadaye, kuna msemo unasemwa kwamba tuache kuwafuga watoto bali tuwalee watoto. Wazazi wengi wamekuwa wanatufuga, hawatulei au hawajatulea au hawalei mpaka sasa. Ni naungana na Sheikh pale alisema kwamba mzazi yuko bize na kazi, na wengi wamesema yeye anajali kwamba mtoto wake amekula, amelala, ameoga, basi ni vitu kama hivyo. Hii miziki sijui singeli sijui nini, watoto huko mtaani anaweza vizuri, mzazi yuko wapi? Inawezekana wewe kama kaka siku ukirudi ukimwona mdogo wako anacheza ukashangaa amejifunza wapi, kwa sababu wewe haushindi nyumbani, anacheza na baadhi ya watoto ambao wanajua vile vitu, wanajua zile tabia, anajifunza, wewe wala ufuatilii. Wewe unachotaka uzingatie tu kwamba leo hajaumia, unaona ameoga, amekula, amelala mchana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawalee watoto, wasiwafuge. Nini kifanyike? Kitu cha kufanyika cha kwanza, kila mmoja ahisi majukumu, ahisi uwajibikaji, yani tuwajibike. Dada amezungumza maneno mazuri ambayo ni hadithi pia ya Mtume. Tunaambiwa kwamba kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kile alichokichunga, kwamba kosa akifanya mwenzako wewe pia utaulizwa. Kwa hiyo katika kuwajibika, wazazi wawajibike, wawalee watoto, lakini pia wale wote wenye nafasi, wenye mamlaka, mfano serikali, vyombo vya usalama viwajibike katika kuelimisha jamii, kulea.
Sasa mimi kwa ufupi kidogo nimalizie kwenye pointi ya nini kifanyike. Sasa nini kifanyike kwa vijana? Ndo nadhani pointi yetu ya msingi itakuwa iko hapa kwa sababu itatuhusu sisi. Ni vizuri tumeanza kuashiria changamoto zinazotukumba kutokana na mapungufu ama weaknesses zilizojitokeza katika malezi, na hii ni pointi ya msingi sana. Ni kweli tulivyo sasa ni matunda ya malezi ambayo tumeyapokea kutoka kwa wazazi wetu. Yeyote yule ambaye tunamuona katika jamii yetu, kama alivyosema brother pale, yawezekana alijilea mwenyewe, yani maanake amekuwa ama alilelewa, maanake alipokea malezi kutoka kwa pande zote mbili, aidha kwa baba au kwa mama au kwa wote wawili, baba na mama kwa wakati mmoja. Lakini sasa kwa tumeshakuwa hivi tulivyo, nini kifanyike baada ya kushakuwa sasa sisi ni vijana? Okay, mimi nadhani jambo la kwanza la muhimu ni vijana kujikita katika kutafuta elimu. Hili ni jambo muhimu sana. Na elimu isiwe ni ile elimu kama alivyotangulia kusema brother kule kwamba iwe ni elimu tu ambayo itatupa tuseme taaluma ambayo itakuwa tena ni yenye kutegemea. Taaluma iwe ni tegemezi kwamba tumeshamaliza kusoma sasa tunategemea serikali inatufikiriaje. Tumemaliza kusoma sasa nisubiri jamii itaniambia nini. Muhimu sana katika jamii zetu kuwa na vijana wenye taaluma na ujuzi.
Hichi kitu ni muhimu sana. Tuchukulie mfano sisi ni wataalamu wa mambo ya afya, nadhani tunasomea masuala ya afya, si ndio? Usitegemee katika maisha yako utaishi kwa afya tu peke yake. Kuna siku bomba litaharibika ndani ya nyumba yako, utahitajia ujuzi wa kulirekebisha, na ukishindwa utaajiri mtu aje akutengenezee. Kuna siku umeme balbu itaungua katika nyumba yako. Tunategemea tukuone wewe mwenye elimu, usiite mtu mwingine aje akurekebishie, bali wewe uweze kutoa lile tungi la taa pale ubadilishe uweke jingine. Kwa hiyo tunahitaji elimu, lakini pia wakati huo tunahitaji ujuzi. Hivi vitu viwili ni muhimu sana katika jamii na ndio vinachangia kuleta mabadiliko katika jamii zetu na kumfanya kijana awe na fikra mpya kila kunapokucha, kwa sababu atakuwa na elimu, lakini wakati huo atakuwa na ujuzi utakaomfanya ajishughulishe, ikiwa ile taaluma aliyokuwa nayo kwa wakati huo haitomuongoza katika yale ya malengo yake ambayo alikuwa amekusudia. Lakini jambo la pili, ile shekhe ameliashiria muda sio mrefu, ni kujenga hisia. Vijana lazima tujenge hisia katika changamoto zinazozikumba jamii zetu, na hii pia dada pale amelizungumza vile vile. Ni muhimu sana unapoona mabadiliko yoyote ya kimaadili, unapoona mabadiliko yoyote ya kitabia, uharibifu wa kimazingira, unapoona kabisa kuna changamoto ambayo wewe una nafasi ya kuweza kurekebisha pale, una nafasi ya kutoa mawazo, una nafasi ya kulisemea jambo, kulirekebisha jambo, basi lazima sisi tujenge uwezo wa kuwa na hisia wa kuchangia, kutatua, kutambua na kurekebisha pale ambapo tunaweza kurekebisha katika jamii zetu. Na kwa kufanya hivi tunaweza tukatengeneza jamii yenye vijana bora zaidi. Lakini jambo la tatu, na hili ni moja katika jambo muhimu zaidi. Sisi vijana wengi tunaathirika na mitandao ya kijamii, tunaathirika na teknolojia kwa sababu tumeshindwa kufanya jambo muhimu sana. Na hii pia inaweza ikawa ni rai pia kwa serikali yetu kulinda akili zetu. Moja katika silaha kubwa sana ambayo adui wa sasa wa binadamu anaitumia si kukuharibu wewe moja kwa moja directly. Yeye anacheza na akili yako, anaharibu akili yako. Akishaharibu akili yako, atakuwa na uwezo wa kucontrol wewe au kukucontrol wewe kufanya kila ambacho yeye anakitaka. Kwa mfano, sisi tunaamini sana wa magharibi wameendelea. Tukiangalia nchi kama Marekani, Uingereza, Ufaransa na zinginezo, tunaamini sana ni nchi zilizoendelea. Lakini moja katika athari zilizopo kule katika zile nchi sasa hivi currently tunavyozungumza, vijana wa kule wa kiume wamefikia hatua ya kuwa wanatamani kubadilisha jinsia zao na kuwa wanawake, na wanataka waheshimike kwa mawazo yao, wanataka watambulike kwa fikra walizokuwa nazo, kwamba sisi tunatambulika kama wanawake na tunataka tuheshimike hivi. Kwa mtizamo wa kawaida tu, kwa fikra yako wewe kawaida, unafikiria hili jambo linaingia kwenye akili ya binadamu? Hapana, aliingia akilini. Na kwa nini sasa hivi imekuwa ni issue kubwa sana? Kwa sababu wenzetu wanatumia notion kama zile kutufanya sisi tuwe busy, akili zetu ziwe busy, kuanza kutafuta information ambazo hazitakuwa na faida katika maendeleo yetu. Tuanze kufikiria wale kwa nini wanataka kuwa vile, alafu ikiwezekana watu waathiri sisi tuwe kama wao. Tukishakuwa kama wao, ni rahisi wao kutuambia tunataka kitu fulani katika taifa lako, na wakakichukua. Tutawapa freely kabisa, kwa sababu ili sisi tufikie civilization kama yao, tutawategemea wao kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda akili zetu, muhimu sana kuregulate kile ambacho tunataka kukiona katika mitandao ya kijamii. Lazima sana turegulate kile ambacho tunataka kukiona kwenye vyombo vya habari, kuvisikia kwenye vyombo vya habari, ili tusiweze kuziathiri akili zetu, tukapokea kile tunachokisikia, tukapokea kile tunachokiona na tukaamini kama kile kipo katika nyanja sahihi. Lakini mwisho kabisa, wa kumalizia, personalities. Muhimu sana hichi kitu kwa vijana. Maendeleo yoyote katika jamii yanaletwa na vijana ambao pia wana personality nzuri. Unajua kila mahali kuna regulation ambazo zimewekwa. Mfano, ninyi mnatarajia kuwa ni wataalamu wa afya miaka ijayo ama siku zijazo. Nadhani kuna zile code of conduct mmewekewa za mavazi, za lugha, mnavyotakiwa kuwasiliana nyinyi kwa nyinyi ama nyinyi pamoja na wale ambao mnawapa huduma. Sawa sawa na Serikalini pia, unapoingia kwenye ofisi ya serikali yoyote, wao wana code of conduct wameziweka pale kwamba ukitaka kuingia hapa lazima uonekane na mavazi kadhaa, na ukiingia hapa lugha utakayotumia iwe ni aina fulani. Sasa hii iwe katika jamii zetu pia, lazima tuwe tuna mifumo ambayo inatuashiria sisi ni watu wa aina gani. Kijana ni anatakiwa awe na muonekano gani, mavazi yake yawe ni ya muonekano gani, personality yake, muonekano wake kwa ujumla unatakiwa uwe ni wa namna gani, lugha zake anapokuwa anazungumza na watu ambao wanahamiliana nao katika jamii, wanatakiwa lugha iwe ya namna gani. Na kwa kufikia vitu hivi kwa uchache, tunaweza tukatengeneza jamii yenye vijana bora, jamii yenye watu ambao wanaweza kuwa wana chachu ya maendeleo katika maeneo yetu ambayo tunakusudia kwenda kuyabadilisha. Kwa kufikia hapa mimi niseme hatuna kipengele cha ziada zaidi ya kuwashukuru sana wote ambao tumefanikiwa kuhudhuria katika programu hii.